Bana, kuna video hii hapa ambayo inasambaa sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha moja kati ya mwanadada mmoja ambaye alikuwa anaishi maisha ya shida sana. Yaani kiasi cha kwamba maisha alikuwa anaishi ni maisha yale ya mtaani kabisa. Yaani ile pointi ya mwisho kwamba kulala nje, kuishi kwa kudandia dandia tu vyakula vidogo vidogo utakavyovipata. Yaani mfumo wa chakula kwake au mzunguko wa kifedha kwake yeye haujui. Anaishi maisha ambayo ni ya dhiki sana kwa kiasi cha kwamba hana nyumba, hana mahali pa kulala, hana mahali pa kuishi, hawazagi yeye hapo swala la kujenga, wala hajawahi kuanza swala la kuwa na mume au kuishi maisha ambayo ni mazuri katika siku za usoni. Lakini kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni pale ambapo wakati wa Mungu ulipofika na Mungu basi akaweza kumuinua huyu kwa mara nyingine. Wengi mara ya kwanza walizani kwamba ni mwanaume kwa namna ambavyo alikuwa anaonekana. Kwanza kabisa alikuwa na changamoto nyingi sana. Yaani ukiangalia hivi maisha ambayo anajaribu yani kuna ile mtu kabisa anaishi maisha alafu anajaribu kujipa moyo, yani kwa namna ambavyo anaishi, lakini Mungu wakati wake ulipofika basi akaja akamuinua. Sasa huyu ndio mtu ambaye basi aliweza kwenda kumtoa katika sehemu hizo za shida, akaweza kuishi naye, akaweza kubadilisha maisha yake, akampa furaha na mwisho wa siku angalau afya ikarudi tena kwa mara nyingine. Itambulike kwamba kuna watu wengi ambao wapo mtaani, sio kwamba ni machizi, lakini life, maisha yalivyokaa na wenyewe pia binafsi basi ndo unakuta na wenyewe pia maisha yanakuwa wanajitreat kulingana na situation ilivyo, wanajipa hope. Yani kuna namna ambavyo, yani sijui niseme vipi, lakini kwa ukweli katika video hii nimejaribu kuifuatilia nigundue jina lake, alipoishi, alipokuwa anakaa, lakini nimeshindwa kugundua kwa sababu ni video ambayo inasambaa mtandaoni. Sasa nitaifuatilia niweze kujua kwamba ametokea wapi, ameishi katika mazingira gani, ana umri gani, na vipi kuhusiana na hawa wawili. Je, ni kweli wameoana au la? Kwa sababu ukiangalia ni kama vile baada ya kumtoa kule katika ile hali mbaya, basi aliamua kumlea na mwisho wa siku angalau mwili wake na muscles, na maisha kwamba misuli yake ikaweza basi kurejea na kuwa ni moja kati ya mtu ambaye ni wa kawaida kwa mara nyingine tena. Lakini naamini kabisa kwamba kwenye jambo hili hapa kwamba endapo kama atakuwa anapita katika mazingira yale yale ambayo alikuwa anaishi katika siku za nyuma, kiukweli machozi anaweza akamtoka. Yani watu wengi wanasema kwamba huyu hapa kama amemuoa basi hawezi kuchiti maisha, yani mpaka atakapokufa. Yani kiukweli ni kwamba ni sawa na kumtoa mtu chini kabisa ili pointi ya mwisho, kata tamaa na kumrudisha tena katika hali ya kibinadamu. Yani ni kumtoa mtu kwenye umaskini na kumleta kwenye utajiri. Kwa hiyo mwamba ni kama vile ametengeneza maisha yake, ni kama alidedicate maisha yake. Kama kweli amemuoa, ni kama vile alitengeneza mpenzi wake, na mwisho wa siku basi mpenzi wake ndio huyu, kwamba hakutamani kitu kingine chochote kile, bali aliamua kudedicate maisha yake kubeba msalaba wa mtu huyu, na mwisho wa siku basi aweze kuja kuwa mpenzi wake katika siku za usoni. Ni kama kumlea mtoto ambaye umemkuta katika hali mbaya, ambayo maybe ametupa barabarani, au umeshindwa kumpeleka katika vituo vya watoto yatima, au ni wale watu ambao wana adapt mtoto kutoka kwenye kituo cha watoto yatima, then unamlea, ukishamlea unamtunza, and then una bahati nzuri au bahati mbaya ndio unakuja kuwa kaka wa familia yako, yani kaka au dada wa familia yako nzima, kwa sababu anajua ni kwa namna gani ulivyopambana naye, ni kwa namna gani ulivyoishi naye. Let's say kwamba umemtoa katika hali ambayo ni kipindi ambacho yeye mwenyewe alikiobserve na akagundua kwamba ni kipindi ambacho ni kibaya sana. Kwa hiyo atathamini na atakupenda katika maisha yake yote, yani kama vile mzazi wake, kama vile mlezi wake. Kwa upande wa huyu mimi nachukulia kwamba ni jambo ambalo kwake binafsi atakuwa amelichukulia positive sana, na ninaamini kwamba kila mara atakuwa anamshukuru sana mwamba kwa kile ambacho amekifanya. Yani hali ambayo alimkuta nayo mpaka picha kama zinavyoonekana, kiukweli ni hali ambayo ni ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapo ndo tunapokuja kugundua kwamba hivi vyote tunavyovikuta duniani tunaviacha siku moja, na aliyetuumba basi tutarudi tena kwake, na kila jambo na wakati wake. Kwa namna hiyo naweza nikasema kwamba jambo likiwa limeandikwa haliwezi kupingwa kabisa. Kwenye swala la kuoa, kwenye swala la maisha yako binafsi, ni kumotivate tu nikwambie kwamba jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelipanga, yani kama Mungu ndo amepanga, haliwezi kuja kuvunjika hata siku moja, kwa sababu ni mipango ambayo haiwezi hata siku moja kuja mtu mwingine basi akaweza basi kuitoa katika maisha yako, kwa sababu aliyetoa uhai na aliyetoa maisha yako kwa ajili yako, basi wewe, basi huyo ndiyo Mungu ambaye basi anaweza kupangilia kila shida na kila raha itokee katika kiasi gani na isitokee katika maisha yako katika kiasi gani, kwa sababu anajua kabisa kwamba dhiki ulionayo Basi kuna muda ambao basi ataleta faraja kwa namna nyingine. Basi mimi nafikiri kwamba niishie hapa katika siku ya leo. Nitafuatilia na nitawaletea hapa nje niwajuze nini ambacho kimetokea katika maisha ya dada huyu na anaishi wapi na ametokea wapi. Nitahakikisha kwamba story hii nzima ninaileta hapa, ila nimeamua kwamba nikuletee kwanza. Kama kuna mtu ana details zake basi nionyeshe comment yako hapo chini, atuambie kwa kina ilikuwa kwaje mpaka mwanadada huyu na anaishi nchi gani. Bye bye for now.